Jumanne ya leo bwana imekuwa na baraka sana. Bwana mpiga picha wa msanii Diamond Platnumz ambaye ni Lukamba leo ameamua kushare video bwana. Unajua Lukamba alioa wake wawili. Ni mpiga picha ambaye alifanikiwa kuishi na wanawake wawili, lakini kiukweli ndoa yake Lukamba ilikuwa ni ndoa yenye utata, maana wake zake wote hakuna mwanamke hata mmoja ambaye alikuwa anakubali kushuka kwa mwenzie. Ndoa hiyo iliingiwa na changamoto, iliingiwa na ugomvi, iliingiwa na vurugu, iliingiwa na changamoto za kila aina. I say wamemchanganya sana Lukamba mpaka ilifikia stage kuona sasa kwamba Lukamba wanawake wamemshinda, maana ilikuwa huyu akianzisha vitimbwi hivi, huyu anahamia huku, huyu akianzisha hivi, huyu anahamia huku. Kikweli ikatokea wanatupiana maneno, wanakataziana mpaka watoto, mtoto wa huku asiende huku, mtoto wa huku asiende huku. Da, jambo hili lilitufanya kwamba tuone kabisa kwamba hawa watu hivi kweli watakuja kuelewana hata siku moja. Ila leo Mungu si mwema bwana. Mungu si mwema. Ila leo bwana Mungu ameamua kufanya maajabu yake na kuona kabisa kwamba unaweza ukasema kitu fulani hakiwezekani, lakini kikawezekana. Leo Lukamba kupitia Insta story yake ameshare video ikimuonyesha kabisa kwamba wake zake wawili wako pamoja wakicheza, wakienjoy na watoto, wakionyesha kabisa ulimwengu kwamba tumeelewana na tunaendelea kuishi na mume wetu vizuri. Wale wa Mbeya sasa ambao tulikuwa tunaangalia huku na huku, tunatupia vidongo huku, mara tunahamia upande huu, mara timu hii, leo hii tutaweka wapi jicho letu? Eh bwana, nimeamua kukusogezea exclusive. Umeona bwana, hizo ni habari za motomoto kabisa ambazo zimetoka Jumanne ya leo. Usisahau kusubscribe Digital Magazine kwa update zaidi.